Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Nakumbuka nilitoaga video moja nikieleza sifa za kujiunga na VETA. Watu wengi sana wamekuwa wakiniomba niwatumie namba yangu ya simu wakitaka niwaelekeze namna. Actually mimi sio mwalimu wa VETA wala sihusiki na VETA kwa namna yoyote. Isipokuwa mimi ninachofanya ninakupa update kutokana na zile ambazo nazipata na ninakuelekeza kitu gani ufanye ili uweze kufikia kile unacho target. Sasa katika video hii ya leo nahitaji kukuonesha pia, hii ni tangazo au ni page ambayo itolewa, yani hii ni tuseme ni kitini au ni taarifa iliyotolewa kuhusu kozi za muda mfupi zinazotolewa katika vyuo vya VETA. Na hii ilitolewa 2022, na actually sasa hivi tuko 2024, lakini na uhakika hata kama watakuwa wameshatoa nyingine haiwezi kuwa ina tofauti sana. Sasa nimeamua ni share na wewe hii video hii, sinto kupitisha in detail, isipokuwa nitakupitisha haraka haraka uweze kuona kozi za muda mfupi ni kozi gani ambazo zinatolewa katika vyuo mbalimbali vya VETA, ili uweze kuona kama unaweza kwenda hiyo kozi ya muda mfupi, au kama utakuwa unashindwa kwenda hiyo kozi ya muda mfupi basi uweze kwenda kozi ya muda mrefu, lakini pia utambue chuo kama kiko katika eneo lako. Na kwa wale ambao mara nyingi wamekuwa wakiniomba mimi niwape namba zangu kwa ajili ya kuelekeza namna ya kujiunga na VETA, actually unatakiwa tu uangalie au utafute chuo ambacho kiko karibu na wewe, kwa sababu sasa hivi Tanzania nzima almost kila mkoa una chuo cha VETA. Kwa hiyo vile ambavyo nilivyofafanua katika namna ya kujiunga na VETA ndio hivyo hivyo ambavyo utavipata katika mkoa wako. Sasa twende moja kwa moja tuangalie kozi zinazotolewa katika vyuo vya VETA Tanzania nzima, kozi za muda mfupi pamoja na gharama zake. Na hii nitaweka linki kwenye video uweze kudownload hii PDF uweze kujisomea mwenyewe. Kuna chuo cha ufundi cha stadi cha Arusha, kina kozi nyingi sana za udereva hapa, ushonaji, umeme, uungaji vyuma, ujenzi, na sijui zipo kozi nyingi hapa, na unaweza ukaona muda mfupi, yani kuanzia wiki 2 mpaka wiki 3 unaweza kupata cheti chako au ukaweza kujiajiri. Lakini kuna kutwa na bweni na gharama zake ziko hapo. Lakini pia kuna gharama ya fomu iko pale ni shilingi 5,000 na unaambiwa mawasiliano yako hapo, unaweza ukaenda chuo moja kwa moja. Kwa hiyo kuna chuo cha ufundi cha Busokelo na yenyewe kuna kozi zake za muda mfupi ziko hapo, lakini kuna chuo cha ufundi cha Chato na kozi za muda mfupi zinaonyeshwa hapo. Kwa hiyo kozi ni nyingi na vyuo karibia vyote viko hapa na vinaonyesha kozi mbalimbali ambazo zinatolewa katika vyuo hivyo. Kwa hiyo cha msingi wewe kama mwanafunzi au ni mzazi unataka kumpeleka mtoto wako apate kozi ya muda mfupi, ni kuangalia katika mkoa wako. Je, ni chuo cha VETA kipo? Kama kipo, unatakiwa uende katika hicho chuo, utapewa form, utajaza na utasajili kila kitu kutokana na maelekezo ambayo watakupatia, na kutokea pale wewe utaanza moja kwa moja utamlipia mtoto wako na ataanza kusoma hiyo kozi kulingana na kile ambacho amekipenda. Kwa hiyo niwaombe tu wale ambao walikuwa wakiniomba namba za simu, mimi actually sio mwalimu wala sihusiki na VETA kwa namna yoyote, isipokuwa tu mimi nawapa update kama ambavyo ninafanya kwa vitu vingine, ndivyo hivyo ninavyofanya kwa upande wa VETA. Kwa hiyo kama unahitaji labda mambo ya kozi za muda mfupi za udereva, ushonaji, mambo ya kudalizi, kutengeneza batiki, vipo vingi sana ambavyo vinafanywa na VETA katika vyuo mbalimbali. Unaweza ukatembelea vyuo husika ambacho kiko mkoani kwako kisha ukafanya application. Nimejaribu kutoa hii, nimesema nitaweka linki kwenye description hapo, utaweza kudownload hii PDF uangalie chuo kilichoko mkoani kwako kinatoa kozi gani kwa muda gani. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Bye bye.